Suala jingine muulizaji anasema, ikiwa mtu kaoa mke wa pili kisha mama yake akamwambia muache mke huyu kwa sababu wewe huna uwezo wa kuoa wake wawili, naye huyo mume akamwacha mkewe huyo kwa kutii amri ya mama yake. Je, nini hukumu ya mume kumwacha mke kwa kumtii mama yake, na nini hukumu ya huyo mama kumwamrisha mwanawe amwache mkewe bila ya sababu? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mtu hatakiwi amwache mkewe bila ya sababu inayoruhusiwa kisheria, na vile vile mzazi hatakiwi amuamuru mwanawe kumwacha mkewe bila kuwa na sababu inayopelekea kumwacha mkewe huyo. Kwa hiyo huyu mzazi ikiwa hapana sababu yoyote, kwa maana ikiwa huyu mume anamudu kuwa na wake wawili, anao uwezo wa kuwa na wake wawili kimali na kihali, basi itakuwa amekosea huyu mama kumwambia mwanawe amwache mkewe. Tumesema kwamba katika masharti ya mtu kuruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja ni kuwa anaweza kufanya uadilifu, na hapo inaashiriwa kwamba anao uwezo kimali wa kuwapa matumizi wake zake, na vile vile anao uwezo wa kiseha kiasi kwamba anaweza kuwatosheleza vile vile katika haja zao za kimaumbile. Vinginevyo kama hana uwezo huo, basi haruhusiwi kuoa zaidi ya mke mmoja. Tuliwahi kutaja kwamba mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, Samahat Sheikh Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, amesema kwamba miongoni mwa masharti ya mtu kuoa zaidi ya mke mmoja awe na siha ya kimwili, vile vile awe na siha ya kimwili, kwa maana ana nguvu za kimwili kiasi ya kwamba ataweza kuwatimizia haja zao za kimaumbile wake zake. Vinginevyo ikiwa hana uwezo wa kisaha, yeye ni dhaifu, hana nguvu katika mwili wake wa kuweza kuwatimizia wake zake haja zake za haja zao za kimaumbile, basi haitomfalia kuzidisha zaidi ya mke mmoja. Kwa hivyo hilo vile vile litiliwe maanani. Ikiwa mtu huyu alikuwa na uwezo wa kimali na kihali na kisiha wa kuweza kumudu kuoa zaidi ya mke mmoja na akahitajia kufanya hivyo, basi haimfalii mzazi kumuamrisha amuache mke wa pili. Tena pamoja na hayo, madamu alikwisha kuoa, basi ilikuwa anatakiwa yule mume aachiwe yeye na wake zake wafahamiane katika masuala yao ya zamu, katika masuala yao ya matumizi, yeye jitahidi kwa kadri ya uwezo wake, na ikiwa amepungukiwa na hali yoyote au upande wowote katika hayo, basi wale wakeze wanaweza kuwafikiana naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu pafanyike sulhu baina ya mtu na mkewe ikiwa panaonekana panaweza kuwa pana upungufu katika mojawapo, ikiwa matumizi au ikiwa katika hali nyingineyo inayohusiana na ndoa, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair. Yani ikiwa mwanamke ataogopea kutoka kwa mumewe, yani kupuuzwa, kwa maana kutoshughulikiwa na kupuuzwa, basi hapana neno juu yao ikiwa watafanya sulhu baina yao, na sulhu ni bora, kwa maana sulhu ni bora kuliko kufarikiana, kuliko kukimbilia mtu kudai talaka au mume kumwacha mke. Bora ifanyike sulhu. Na miongoni mwa sulhu hiyo ni kwamba yawezekana mwanamke akamwona mumewe labda moyo wake unamili zaidi kwa mke mwingine, Akamruhusu mwenyewe kwa khiari yake kwamba mimi inantosha siku moja mfano katika wiki nyinginezo, na kuruhusu uwe kwa mkeo mwingine. Kwa mfano, ikiwa mwenyewe kasamehe haki yake, basi hapana neno. Vile vile kimatumizi, ikiwa tasamehe baadhi ya mambo akasema mimi naweza haya kujitimizia mwenyewe, inantosha wewe ushughulike na hili na hili, mengineyo nitafanya mwenyewe. Vile vile hiyo ni sulh na inaruhusiwa kisheria. Sulhu ni khair kuliko kufarikiana. Kwa hiyo ikiwa wenyewe wanandoa watafahamiana katika masuala kama haya, haimfalii mzazi kuyaingilia kati, madamu mwanamke mwenyewe hakushtaki, si yule mke wa mwanzo wala mke wa pili, basi hatakiwi mzazi kuwaingilia. Pakiwa pana mashtaka, basi kwa masuala kama hayo inatakiwa kwanza itafutwe hiyo sulhu kama ilivyoelekeza Qur'ani, kama ilivyoelekeza Subhanahu wa Ta'ala, basi kimbiliwe kufarikiana kwa vile ndoa imeshakuwa na bila shaka pana ndani yake pana majukumu na ndani yake kuna athari mbalimbali. Ikiwa watafarikiana, basi itakuwa athari kubwa kwa wao wenye ndoa, na vile vile ikiwa patakuwa pana kizazi, vile vile patakuwa pana athari kubwa juu yao bila shaka. Ndio maana ikawa sulhu ni bora kama alivyoamuru Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vyovyote itavyokuwa, huyu mtoto ikiwa amemtii mama yake akamwacha mkewe, basi talaka ile inapita, madamu hakulazimishwa kwa silaha na kutishiwa kwamba ataumizwa na mfano hayo, talaka ile inakuwa inapita, na ilikuwa yeye hapaswi kumwacha mkewe ikiwa hapana sababu, hata ikiwa kaamrishwa na mzazi wake, isipokuwa tu ilikuwa inampasa afahamiane kwa wema na ihsani, kwa maneno mazuri na kwa utaratibu, ajaribu kumfahamisha mzazi wake kwamba hilo analofanya si zuri na ni kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, na kumnasihi aliati asije kaingia makosani, na huku anaendelea kukaa na mkewe na kufanya wajibu wake kwa wake zake wote wawili. Wallahu a'lam.